Sisi Wakatoliki tunao urithi wa imani tunayojivunia katika ule Ukatoliki wetu ambao kuna wimbo Baba Dennis amesema utaimbwa. Tunajivunia Ukatoliki wetu, tunao urithi wa imani, lakini pia tuna urithi wa liturujia, kwa lugha ya kuazima liturgical patrimony. Tuna urithi wa kiliturujia, namna Mkatoliki anavyoimba, namna anavyosali inajieleza wazi, na hilo lidumishwe, lidumishwe na kuenziwa sana. Wimbo wa Mkatoliki utamtambulisha huyu ni Mkatoliki. Huwezi tu kuimba chochote chochote tu, mwamba mwamba mwamba, chochote tu. Sisi tunayo ya kwetu. Namna Mkatoliki anavyosali, anavyoanza sala yake na anavyomalizia sala yake, inaanza inataja nini? Linapofika ombi letu sasa, tunamwomba nini Mungu sasa? Huyu utajua ni Mkatoliki. Huanzi tu kutaja chochote. Urithi wa kiliturujia. Hivi wanakwaya wetu, nilikuwa na asante mlivyotuandalia vijitabu. Asanteni sana, tumeshiriki wote. Asante. Asante. Bado niko nje ya somo. Katika urithi, kati ya urithi tunaokuwa nao si wa Katoliki, kuna yaliyoandikwa na yasiyoandikwa. Kuna urithi wa nidhamu. Mimi nikipanga safari na kwenda kumsalimia Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mtaangalia na vaeje. Ukija nyumbani kwangu, ukiniona niko na hesabu nguruwe kule na sugua sugua meno nguruwe nafanya hivyo, ni tofauti kabisa na ukiniona nimekwenda kwenye ofisi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu na kwenda kwa nidhamu yake. Nao ni urithi, nao ni urithi. Unajua huyu ni Mkatoliki anakwenda kumuona mkubwa wake. Hata huko tunakotoka leo nakwenda kwa paroko na shida 1 2 3, kuna namna yake, dressing code. Ni urithi, ni urithi. Hivi hata hapa tulipo tumetoka kila huko tukijua tunakwenda kwenye ibada, tunakwenda kuadhimisha kumbukumbu ya mashahidi wa Pugu, lakini kuhitimisha mwaka wa jubilei. Ukajipanga vizuri, nitavaa nguo gani leo? Alafu katokea vizuri. Ni urithi huo, ni urithi na vya kudumishwa, ni vya kudumishwa. Hivyo katika hayo siwashukuru tu wanakwaya, na washukuru na ninyi nyote, kila mmoja wenu aliyekuja katika vilima hivi kwa ajili ya maadhimisho haya. Tuendelee kuenzi, kuulinda huo urithi wa imani, na tuendelee kuenzi na kutunza urithi wote ambao Mama Kanisa Mtakatifu kwa namna mbalimbali ametupatia kama kitambulisho chetu, kama vinasaba vya maisha yetu wa Katoliki.